Mtazamaji wa Africa TV, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, karibu, karibu sana. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndio hasa huwa tunakuletea vipindi mbali mbali. Miongoni mwa vipindi ambavyo tunakuletea ni hiki ambacho unakitazama muda huu, Ayatun wa Hikaya, kipindi ambacho kinakuletea wageni kadha wa kadha ambao hawa wageni wana matukio katika maisha yao, ambao haya matukio yanaendana au yanakuwa yapo sambamba na aya katika Qur'ani ambao wao ima waliisoma au walisomewa au walikutana nao katika namna moja ama nyingine, ambayo mpaka leo hii inawakumbusha tukio hilo katika maisha yao. Jina langu ni Isa Nguchuki. Hapa tulipo tupo Salama Restaurant, mgahawa safi kabisa ambao unaweza kupata chakula continental, yani chakula cha sehemu mbalimbali kutoka duniani, lakini pia na chakula ambacho kina ladha ya Kichina halali kabisa ambacho hakina mambo yale. Hapo ukifika Masaki ulizia Salama Restaurant, utafika utapata chakula hiki kwa uzuri na kwa amani. Unajua muda mwingine unaweza kuwa umeenda sehemu unafika unaanza kuwaza huyu kuku kachinjwa. Sasa ukifika hapa huwezi kupata shida, utapata futari yako, kama unataka daku utapata, lakini paka kama ni chakula kwa wale dada zetu ambao wapo katika nyudhuru, unaweza ukapata chakula safi kabisa. Nipo na mgeni wangu na yeye atajitambulisha jina lake kwa niaba ya watazamaji. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Alhamdulillah.
Naam, karibu sana katika runinga ya Africa TV2. Kwa faida ya watazamaji ungewaambia jina lako.
Shukrani. Kwa majina anaitwa Abdul Aziz Hassan Yusuf. Ndio.
Abdulaziz Hassan Yusuf.
Ndio.
Mashaallah. Tumezoea siku zote katika majina yetu sisi wa Tanzania utakuta labda mathalan mimi naitwa Isa Nasibu Isa Hassani Nguchuke.
Ndio. Ndio.
Wewe hauna jina mwishoni?
Jina lipo lakini jina la ukoo ni Sultan.
Sultan. Mashaallah, mashaallah. Karibu sana mtazamaji wa Africa TV, mgeni wetu ndo huyo. Shekhe, labda kwa mukhtasari tu utuambie, na imani utakuwa ni umesoma dini kidogo. Hebu tupe kwa mukhtasari namna ambavyo ulivyoitafuta elimu. Unajua muda mwingine wanaotutazama, lakini watu wengine ambao hawajakutana na hali za kutafuta elimu, wanaposikia angalau kwa mukhtasari safari za kutafuta elimu inakuwa kwao ni chachu, na ule uoga wa kuto kuitafuta elimu muda mwingine unaondokana kutokana na watu wanavyoelezea namna ambavyo walivyotafuta elimu zao. Kwa mukhtasari tu, elimu yako ulivyoanza raudha mpaka ulipo sasa hivi ilikuwaje?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Elimu kiukweli, elimu kwanza naweza nikasema ni safari ngumu sana, lakini pia ni safari ambayo mwanadamu hawezi kuepukana nayo, kwa sababu ni safari ambayo kila siku utakuwa unajifunza. Mimi elimu yangu ya msingi niliipata katika shule ambapo nilikuwa naishi kipindi hicho, ilikuwa ni Shinyanga. Kwa sasa hivi ni sehemu katika inaitwa Kahama pale.
Mwanzoni Kahama ilikuwa ndani ya Shinyanga.
Ilikuwa ndani ya Shinyanga mpaka sasa. Lakini nilivyohitimu darasa la saba, hapa sasa ndo naamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu anaweza akakuandalia katika maisha. Nilivyohitimu darasa la saba nilienda tahfidhi kuhifadhi Qur'an.
Huko huko Shinyanga.
Hapana, ilikuwa ni Mwanza. Nilienda Mwanza kuhifadhi Qur'an, nikahifadhi Qur'an katika tahfidhi moja. Nilifanikiwa kuhifadhi alhamdulillah. Baada ya hapo
Ulipiga zote juzu 30.
alhamdulillah, nashukuru Allah, nilifanikiwa katika, nilifanya kwa miaka miwili na nusu.
Mashaallah. Na ilikuwa miaka mingapi? Allah.
Ndio.
Kuna mtu ambaye anaweza kuchukua zaidi hapo?
Wapo
Miaka 6.
wapo Kwa sababu kuna
Kwa hiyo inategemea na kichwa cha mtu.
pia taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio. Kwa sababu haya mambo ya kuhifadhi aslan ni taufiki ya Allah, ndio. Baada ya hapo niliweza kwenda katika madrasa moja kujifunza elimu ya dini ya Uislamu. Nilienda katika sehemu moja anapaita Ukerewe, Al Jazeera Islamic. Kule ndio niliweza kuanza elimu yangu kuanzia tamhid mpaka nikamaliza thalithu thanawi.
Hivi tamhid ni level ipi ya elimu, yani katika ule mpangilio?
Tamhid katika level ya kielimu ni kama level ile ya chini ya mwanzo ambayo tunasema kama chekechea, kwa sababu ndio sehemu ya kuandalia.
Basi mimi ili jina sio litakuwa sahihi, mimi huwa nimekariri raudha. Ni sawa. Kwa hiyo tamhidi ni raudha. Inakuwa haizidi hapo, au ile ibtidai inakuwa tofauti.
Yote yanaingia katika hiyo, isipokuwa inategemea kwa wahusika wa eneo fulani.
Okay. Wamepangiliaje?
Kuna sehemu nyingine wanaweka raudha, kuna nyingine wanaweka ibtidai, kuna nyingine wanaweka tamhidi, lakini zote zinakuwa na maana ni sehemu ya mwanzo ya kuchukua ile elimu, ndio, alafu ndio unaenda mbele, kwa sababu vile vinavyofundishwa pale mwanzo ndio vile vile ambavyo utakutana navyo kule juu, lakini kwa hatua za mwanzoni ndio zinaanzia hapo ibtidai au kwa jina la raudha au kwa jina la tamhidi,
Wanasema herufi zile alifu mpaka ya ndo hizo hizo.
ndio kule kule.
Utakutana huku zimebadilika tu, zimetiwa fatha nini sasa.
Yes, shukrani sana.
Mashaallah. Aha, baada ya hapo
Baada ya hapo niliamua, sikuweza kupata bahati ya kuendelea mbele katika elimu, ila ndio niliamua kubadilisha mtazamo wangu, nikasema kwamba ngoja kwanza niitumikie hii elimu ambayo nimeipata. Kwa hiyo, kwa nini nilibadilisha mtazamo? Mtazamo wangu nilibadilisha kutokana na yale mapito ambayo nilipitishwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu ambavyo mwanadamu unatamani, unakuwa unavitarajia na unakuwa umeviwekea malengo, lakini Allah kadri anavyokupitisha katika mapito unaanza kuelewa kwa nini anakupitisha huko.
na hapo ndo unapoenda kutusomea ile aya au basi sawa. Mtazamaji wa Africa TV, tupo katika mgahawa wa Salamu Restaurant, mgahawa pekee ambapo unaweza kupata chakula cha sehemu mbalimbali kutoka duniani, ladha tofauti tofauti, lakini pia ladha ya Kichina ambayo utaipata hapa itakuwa ni katika ile hali ya uhalali kabisa, maana kwamba chakula chote utakachokipata hapa kipo halali kabisa, hutopata stress wala mawazo unapokuwa unakula kuku wako, si unapokuwa unakula samaki, si vipi. Wewe karibia hapa Masaki na utaweza kupata utakutana na huu mgahawa na utaweza kupata chakula safi kabisa. Kipindi hewani unachokitazama muda huu ni Ayatun wa Hikaya. Sasa Shekhe, twende kwenye hii aya, uwasomee watazamaji waweze kuisikia hii aya, alafu hapo baadaye inshallah tutaenda sasa katika hikaya yenyewe ambayo iko nyuma hii aya.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba katika makadirio, amekiwekea wakati wake, amekiandalia kila kitu chake. Hii aya wakati naanza kufuatilia elimu nilikuwa sijaitambua na nilikuwa sijajua katika hili, kwa sababu kwa fikra zangu kipindi kile nilikuwa natarajia mambo mengine kabisa. Katika kutarajia kwangu, kumbe Allah amenipangia vitu vingine, na hapo ndo nilijifunza na nikaelewa, hata utamani kufika sehemu fulani, hata uwahishe jambo fulani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye atakuchelewesha kama amepanga katika hiyo, huwezi kufika. Kwa sababu nasema hivi, mimi nilikuwa sina malengo ya kwenda kusoma dini kwa wakati ule, kwa sababu kipindi kile mimi namaliza shule nilipata fursa ya kufanya kazi sehemu, lakini wazazi wangu walikuwa na malengo ya mimi kusoma dini ya Uislamu, lakini wenyewe na malengo haya, mimi nikawa na malengo mengine. Kwa hiyo ilikuwa kwenda Al Jazeera kusoma dini ilikuwa lazima uende kwenye interview. Interview nilivyoenda, nilienda katika hali ambayo nilikuwa sitaki kabisa kufaulu, Kwa hiyo vile
Yaani ulikuwa na makusudio ya kuto kufaulu. Alokupeleka alikuwa nani?
alikuwa mzazi wangu. Kwa hiyo alivyonipeleka kwenye interview, nimeingia kwenye chumba cha interview, maswali nilivyokuwa najibu, nilikuwa najua kabisa kwa uhalisia siwezi kufaulu. Na nikajua kabisa kwa hiki nilichokifanya siwezi kupita.
Siendi hapa. Hapa nitaishia hapa hapa.
Na nimetoka naulizwa nikasema nimefanya vizuri, lakini katika moyo wangu najua kabisa nimeshamaliza na hapa sitosumbuliwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alinidhihirishia kwamba inna kulla.
Khalaqnahu biqadar. Hii interview mlifanyia sehemu gani? Jazira ya Ukerewe. Sasa nataka unielezee hapa namna gani ambavyo mpaka baba alipokuja, kwa sababu wewe umenielezea kwamba mlipotoka tu na baba akakupeleka. Sasa kama alikutoa katika namna hii na ukafika kwenye interview ukaharibu kusudi usiende, namna ya yeye kukufikishia habari ulizipokeaje mpaka akakubeba akakupeleka? Tukirudi utanielezea hilo, alafu tutaendelea na historia yetu. Mtazamaji wa Africa TV, hapa tuko katika mgahawa wa Salamu Restaurant, sehemu pekee ambapo unaweza kupata chakula safi kabisa. Karibia, tuko hapa Masaki, vyakula mbalimbali unaweza ukapata hapa. Ni mgahawa pekee ambapo utaweza kupata chakula halali kabisa. Sasa wewe unataka kujua chakula halali kipo vipi na ladha yake iko vipi? Karibia katika mgahawa huu ambao upo hapa Masaki na utaweza kupata chakula safi kabisa. Tuna mapumziko mafupi, tutakaporudi hapa tupo na mgeni wetu na tutaendelea pale alipoishia. Hii ni Africa TV2. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika ngwe ya pili ya Ayatun wa Hikaya, kipindi ambacho kinakuletea wageni kadha wa kadha ambao wanakuwa na matukio yanayoelezea au yanayojieleza katika maisha yao, ambao hayo matukio yamekutana na aya miongoni mwa aya za Qur'an, ambazo hizo aya huyu mtu anapoikumbuka hiyo aya au anapoisoma hiyo aya inamkumbusha tukio ambalo limewahi kutokea katika maisha yake. Na hivi ndivyo waumini na wachamungu walivyo. Yaani mchamungu hasikilizi mziki ukamkumbusha mbali, wala haoni jambo la hovyo likamkumbusha mbali. Akiisikia Qur'an au akisikia hata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanamkumbusha, yapo katika historia ya maisha yake. Tuliishia pale ambapo ulisema kwamba ulikuwa umefanyia interview na mambo ukaenda ukaharibu. Sasa nilikuwa natamani kufahamu ilikuwaje hapa, habari ulipozipata na ulizichukuliaje na ilikuwaje, yani utuelezee.
Kwanza kabisa habari za Al Jazeera nilizipata kupitia baadhi ya marafiki wa babangu. Yeye pia alizipata. Alipozipata akaja kumfikishia mzazi wangu mama. Alipomuelezea akasema, kwa sababu Abdul sasa hivi umeshamaliza shule, inabidi uende nanili Al Jazeera ukasome dini. Kwa kipindi hicho sikuwa na hizo fikra, lakini nilikubali kwa sababu wazazi wamesema. Nilikuwa ndoto nilikuwa ni nyingine kabisa kwamba kwa sasa hivi natakiwa nifanye kazi kwa sababu nilishapata kazi. Ukiwa katika yule umri wa ujana kuna mambo yanakuja mengi sana. Unataka usaidie familia, wakati huo unataka ufanye hiki, unakuwa na matamanio mengi. Kwa hiyo wazazi walikuwa wameshaona kitu gani natakiwa nifanye kwa sababu ya huu Uislamu. Lakini mimi nilikuwa nimeshaweka mambo mengine. Akasema kwamba natakiwa nifanye kitu hiki. Kwa hiyo alivyoniambia kwenda Al Jazeera, akaniambia utaratibu wa kule ili upokelewe lazima upite kwenye interview. Interview hii mnachaguliwa wanafunzi 50 na ilikuwa 50 ambao mnaingia tamhidi. Ukifaulu utakuwa katika miongoni mwao. Lakini utaratibu pia kuna maswali unaweza ukaulizwa mule. Utaulizwa maswali labda mfano umewezaje kufika huku. Swali kama hilo ni jepesi sana kwa sababu kwenda mpaka Ukerewe lazima upite kwa upande boti au zile meli uvuke. Lakini unapouliza hilo swali sio kwamba mtu anakuuliza kwamba hajui kile kitu, lakini anataka apime nidhamu yako. Lakini kwa hayo maswali na mengineyo nilijua kabisa nitakavyoulizwa mimi nitajibu vipi. Kwa hiyo katika maswali ambayo nilijua kabisa, moja ya maswali ambayo niliulizwa kipindi kile, niliulizwa kuhusiana na nilikuwa nasoma kitabu gani wakati nasoma madrasa. Hii madrasa nilikuwa nasoma katika Siratun Nabawi, nilikuwa nasoma kitabu gani?
Lakini kitabu hicho nilikuwa nakijua, Khulasatun Nurul Yaqin. Nakumbuka nilisema mimi nilikuwa sijui, mimi nasomaga tu, tunaendaga tunasoma tu tunasoma tunasoma. Wakasema kwa hiyo unasoma madrasa hujui unachokisoma? Sema mimi naendaga tu kusoma. Kwa hiyo subhanallah, hapo nilitoka hivi nikijiamini kwamba siwezi kupita.
Mzee ulikuwa naye.
Mzee, ilikuwa interview unaingia wewe kama wewe. Yeye mzee anakuwepo nje kwa sababu yeye sio wahusika. Kwa hiyo mwanafunzi anaenda kufanya interview, akitoka anakuja kwa mzazi wake anaongea naye, mimi nimeshamaliza interview, anasema basi tusubirie majibu.
Kwa hiyo yani hukuhisi hata kwamba mzee namkosea hapa.
Subhanallah. Kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa na umri mdogo, alafu nilikuwa na mambo mengine. Kisha kuwa katika umri wa utoto, mara nyingi unakuwa yale matarajio yako mara nyingi unakuwa
Wanasema watoto siku zote wanaona mzazi ana makosa.
unahisi kwako. Kwa hiyo hata mzazi wangu sikujua kama nimemkosea. Lakini angalia Allah alivyokuwa ameniandalia mazingira. Mzazi wangu pamoja na kwamba mimi nimeshaamua kwamba siwezi kufaulu kule, majibu yalivyotoka nilikuwa sipo katika watu waliofaulu. Lakini mzazi wangu aliendelea kunipambania mimi kunitafutia nafasi.
Kwa hiyo unakarahika, unaona mzee.
Wakati anatafuta nafasi ananiuliza, una uhakika wewe ulifanya interview vizuri? Ndio, mimi nilifanya vizuri. Na uhakika. Labda tena ni kipindi hicho na tena namuaminisha kwamba labda itakuwa ni kadari ya Allah amekusudia mimi sifaulu. Subhanallah.
Unaona kwamba hakuna mtu yeyote hata ndugu au kaka, dada, mjomba ambaye alikuwa anafahamu kwamba hukuwa na dhati ya kwenda kusoma dini.
Kwa kipindi kile dhati yangu
Unaona kwamba hata kusikia labda hata mjomba bana mjomba mimi sitaki kwenda kusoma dini, lakini mzee na
bibi yangu alikuwa anajua. Kwa sababu nilimwambia mimi sasa hivi sina nia ya kusoma kabisa.
bibi ndio alikuwa mwandani.
Alikuwa anajua. Kwa hiyo yeye lakini akasema fanya wazazi wako wanachotaka, nenda ukasome. Nikasema sasa nimeshakosa nafasi. Lakini hiyo siku ilikuwa ni kama mshtuko. Siku hiyo nimerudi jioni, nashangaa naambiwa kesho natakiwa niende Al Jazeera. Nasema naendaje? Inawezekana vipi niende Al Jazeera? Naambiwa unatakiwa uende, nafasi imepatikana. Kuna watu walikuwa wanatakiwa wafike hawakufika kwa wakati. Kwa hiyo wewe umepata nafasi ya ile kwamba wale kwa sababu hawakufika wewe umeombewa nafasi, unatakiwa uende. Subhanallah. Nikashtuka sana, nikasema inawezekana vipi mimi wakati nilikuwa sijachaguliwa? Naendaje tena huko? Unatakiwa uende. Wakati huo mimi naambiwa kwenda, sina mahitaji muhimu. Na waambia wazazi mahitaji muhimu yana vipi sasa ninazidi kufika? Wanasema unatakiwa ufike alafu mahitaji yatakupata. Kwa sababu mwalimu amesema unatakiwa ufike. Ni nafasi tu umepata ya bahati. Subhanallah, nikasema sawa. Siku ambayo naenda nakumbuka mpaka sasa hivi nikikumbuka hilo tukio ndio huwa naamini kabisa kwamba ma tashauna illa yasha Allahu rabbul alamin. Chochote kile katika maisha, hata utengeneze mazingira gani, Allah kama ametaka huwezi kupinga.
Utafika hapo.
Hapo hapo nilitengeneza mazingira yote ya kuzuia ile safari, lakini nilienda kwa namna ambayo sikutarajia.
Hapo wakati upo njiani unapanda boti mpaka unafika unapokelewa shuleni, hali ilikuwaje? Ulisafiri na nani?
Kwanza wakati naondoka, ilikuwa niondoke kesho. Hiyo kesho mimi nilichofanya, niliondoka baada ya kwenda Al Jazeera, mimi nilienda kwa ndugu yangu mwingine
Yaani ni katika
kuzuia safari. Familia yangu ikajua nimepotea. Wakaja kupigiwa simu, wanasema yupo kwa bibi yake kisa baba. Amefikaje huko? Sasa alikuwa afike sehemu fulani. Nikaenda kule nikajitetea kama mtoto mimi, nikaanza kuonesha huruma ile. Wakasema lakini unatakiwa uende kwa sababu nafasi ipo. Nadhani waliongea na uongozi wakawa wameruhusiwa. Siku nafika Al Jazeera, nimeingia getini pale nasema hapa ndio yani sehemu ambayo kwa sitaki kufika ndio nimefika. Sasa nitafanya nini? Itabidi tu nikae. Lakini pamoja nimeanza kusoma, nakumbuka nilikuwa sina nia ya dhati ya kusoma. Lakini nilikuja kuamini kwa nini nisome na kwa nini nifanye hichi kitu. Baada siku moja nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja, Allah muhifadhi, alikuwa pale madrasa tulikuwa tunasoma naye,
alikuwa ni rafiki au ndugu yako?
rafiki yangu tu, nilikuwa nimetengeneza naye rafiki. Kwa hiyo alikuwa anawasiliana na mzazi wangu, anajua maendeleo yangu mimi. Akaja kunifuata akaniambia, Abdulaziz, mzazi wako kakutumia hela ya vitu fulani. Akasema amenitumia hela. Ulimwambia kutumia hela? Nikamwambia mimi sikumwambia, lakini kakutumia. Baada ya hapo Nakumbuka nilikaa chini, pamoja na kwamba nilikuwa mtoto, lakini hapo fikra yangu ilibadilika. Nikasema kwa nini mzazi wangu ameweza kuonesha umuhimu wa hichi kitu tokea mwanzo? Nimegombana naye, mimi nilikuwa nazuia njia, lakini kwa nini hapa mpaka sasa hivi nimefika huku, lakini pamoja na kwamba sijawasiliana naye, lakini ameweza kunitumia pesa ambazo sikumuomba. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, kwa sababu kuanzia hapo ndio nilianza kupata uchungu na kuamini kwamba hiki kitu Allah amenitakia kheri.
Katika kuendelea kuisoma dini. Lakini hiyo aya na hii historia katika hii sababu sasa hivi umeshakuwa una elimu, tuseme unaingia katika kundi la dai, mwanaharakati wa dini, limekuweka katika nafasi gani? Yani kwa sababu unajua changamoto ziko nyingi katika kueneza dini ya Allah. Kuna kuto kupata mahitaji ya msingi kama ustadhi au shekhe, lakini bado muda huo huo Allah anakuhitaji utoke uende ukaitangaze dini yake. Limekufunza kitu gani hilo tukio na hiyo mpaka sasa hivi katika maisha yako kuendelea?
Kwa tukio hilo na hii aya inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kiukweli vimenifundisha kwamba hakuna kitu chochote katika maisha haya isipokuwa Allah amepanga. Katika njia zetu za kulingania Uislamu, za kupigania Uislamu, kama unavyosema, ni njia ngumu sana. Kuna mahitaji mengi unayatamani katika dunia, lakini Allah anakupatia kile unachostahili. Allah anakupatia kile ambacho kinakupasa upate, kwa sababu hata kuna vitu ambavyo huwa kuna mapito nikipita. Mfano, wanadamu mara nyingi sana huwa kuna zile changamoto za kibinadamu huwa zinaweza zikanipata, labda kwa sababu kama mwalimu sehemu unayofundisha, kwa sababu unafanya jambo la Allah, kuna watu hawezi kuthamini. Ndio hivyo. Lakini kila nikikumbuka kwamba hiki kitu Allah amesema kwamba hiki kitu hakijafanyika isipokuwa yeye amepanga, basi huwa napata ile faraja, napata nafsi kwamba utulivu wa nafsi napata. Nasema kwa sababu hiyo mimi nitafanya kwa ajili ya Allah, itaifika tu insha Allah, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitakia mema katika hilo.
Bwana, mimi mwenyewe story kidogo imenisisimua sana, manake hata mimi mwenyewe kwenye harakati za kusoma ilitokea jambo kama hilo. Shukrani sana Shekhe, Allah akuzidishie kila la kheri na imani. Hikaya hiyo itawafaidisha watazamaji wetu pia ambao wanatutazama. Mtazamaji wa Africa TV, nilikuwa na mgeni wangu huyu ambaye katuletea hikaya hiyo, na imani wewe ulipo hapo umefaidika. Tupo hapa Salama Restaurant, sehemu pekee ambayo unaweza kupata chakula safi kabisa na halali. We karibia hapa Masaki na utakutana na wahudumu ambao wenye bashasha, chakula chenyewe yani unaanza kupokelewa tangia pale getini, kuna mataa mataa yale, yani mataa ya kihalali halali, unakuja unakalia makochi ya kihalali halali, chakula halali halali. Unataka nini shekhe wangu na ukhti ambaye upo huko nyumbani? Jina langu ni Isa Nguchuke, tukutane katika halaka nyingine ya Ayatun wa Hikaya. Nishukuru pia timu nzima ambayo imeandaa matangazo haya. Sheikh Abubakar tulikuwa naye hapa, ameandaa, yupo anasimamia kazi hii iweze kuwa nzuri kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.